Katoka hapo kasimama, kasema tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, watamuita Emanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Wakasema mtu anatuchezea akili. Kwa sababu kumbuka Isaya ametoka katika familia ya kifalme, pia alikuwa na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Isaya ndio amebeba Biblia, kwa sababu Biblia ina vitabu 66 tofauti na ile ya 72. Bwana Yesu asifiwe. Hii vitabu 66, Isaya nyaraka zake zipo 66. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunamuona Isaya anakuja kumuelezea Kristo. Isaya alisimama akasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Yes.
Huyo anaitwa Nabii Isaya, alichunga kanisa Sayuni au mlima Sayuni miaka hiyo.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii wewe ndio tunahitaji uwe Isaya. Usiogope msimena. Halo, usiogope aibu.
Amen. Ndio.
Unajua kukaa makalio yawe wazi, afu unaamua uzunguke mjini, unakutana na uliosoma nao. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Unaionaje hiyo? Eh? Tuanze kusoma Isaya 36 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Isaya 36 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
36 Isaya. Karibu. Ehe.
Na inasema, ikawa katika mwaka wa 14 wa kutawala kwake mfalme Hezekia.
Yaani Isaya alikuwa ni nabii sehemu yake.
Ndio.
Hezekia naye anakuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ehe.
Senakeribu mfalme wa Ashuru
Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana.
akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba leo nikutofautishie kati ya vitu viwili. Siku zote Mungu hapandi.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mungu akafanyaje?
Apande.
Hapandi. Mungu anashuka juu yetu. Roho Bwana akashuka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yaani mapepo ndio anapanda. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo Senakeribu wa Ashuru akaja kupanda. Yaani ni mfano wa shetani ametoka kuzimu, amepanda sasa jangwani huku. Ehe. Endelea.
Akapanda kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma.
Akapanda kupigana na miji yote ya Yuda. Yaani kuna kipindi maadui anakuja, hujachokoza wala sio mbaya, lakini wanakuja kupigana na uchumi wako, wanakuja kupigana na afya yako, wanakuja kupigana na mahusiano yako. Wewe umejipangaje?
Ndio.
Umejijengeaje msingi juu ya ndoa yako?
Yes.
Umejengaje msingi juu ya uchumi wako? Umejengaje msingi juu ya afya yako?
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mara nyingine kunywa maji mengi ni kwa faida ya afya yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio maana ukienda tu hospitalini haraka haraka wanakuongezea maji, dripu ya maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunywa maji mengi kwa wakati.
Yes.
Kula vizuri kwa wakati pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Endelea.
Akaitwaa. Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka
Mfalme wa Ashuru akatuma na amiri, huyo amiri wa jeshi huyo, toka Kishi pamoja na jeshi kubwa.
Lakishi pamoja na jeshi kubwa.
Kumbuka unakwenda kupigana na mtu ambaye hajawachokoza na mtu ambaye hajawasema.
Yes.
Usiseme mbona watu wananinukia. Wewe unacho kitu cha kitofauti, kwa sababu Mungu amekuleta duniani kwa kazi maalum, na lazima ujitambue, na lazima ujielewe, na lazima ujifahamu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Usijidharau wala usijiweke tu ovyo ovyo, kwa maana wewe sio mtu wa kawaida.
Yes.
Ndio maana watu wanakaa wanajadiliana kwamba wewe mwanajeshi utakwenda hapo, chukua jeshi lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Hadi kuna kipindi unatakiwa wewe mwenyewe shujaa wa Bwana usimame uanzishe vita ili kutafuta amani.
Amen. Yes.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hadi kwenye kipindi haki yako lazima uirudishe. Kwenye kipindi haki yako lazima uikusanye.
Ndio.
Kwenye kipindi haki yako lazima uitoe kwa nguvu. Maana tuone watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Yes.
Hapana okoae, hapana asemaye rudisha. Lazima ifike kipindi useme, wewe shetani rudisha afya yangu.
Ndio.
Wewe shetani rudisha afya yangu.
Amen.
Wewe shetani rudisha pesa zangu. Wewe shetani rudisha biashara zangu.
Yes. Ndio.
Wewe shetani chia akili za watoto wangu.
Yes.
Usianze tu nimemwachia Bwana. Ni Bwana amekupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa nguvu zake tunawaangusha tupingao, na kwa jina lake tunakanyaga watesi wetu.
Yes.
Endelea.
Kwenda hadi Yerusalemu kwa mfalme Hezekia.
Ehe.
Naye akasimama karibu na mfereji wa bwawa la juu.
Yeye akasimama karibu na mfereji, yaani sehemu ambapo maji yanateremka, ambapo tunasema sisi leo mtakatifu.
Ndio.
Yeye anasimama pale, mtu anasimama kwenye biashara yako, yaani biashara inahudumia familia yako, mtu anasimama kukuharibia biashara yako.
Yes.
Mtu kama huyo sio kumwacha.
Yes.
Simama, unakamata rungu, piga sana kwa Maana imeandikwa Bwana atavunja magogo yenu na kuang'oa meno yenu.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Yaani wewe shujaa Bwana lazima usimame kwenye nafasi yako. Kwamba ni wewe, mimi sijakuchokoza, wewe ndio umenichokoza.
Yes.
Hapa nikusanya gusa Bwana.
Ndio.
Macho ya Bwana ni kama miali ya moto. Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye kutisha.
Ndio. Yes.
Anatazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi.
Ndio.
Yeye wachawi ni nini?
Yes. Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ukae vizuri, neno limeanza.
Amen.
Tumekuja kusikia neno la Bwana.
Amen.
Endelea.
Lililo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi.
Ehe. Ehe.
Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia
Ndio. Ehe.
aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika kumbukumbu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yule kamanda akawaambia,
Yule kamanda akawaambia, haya, mwambieni Hezekia mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili?
haya, mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru, asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia?
Yaani lazima uwe na tumaini wewe mwanadamu, lazima uwe na tumaini. Yaani wewe unasema mimi hapa ndipo napopata riziki yangu.
Ndio.
Mimi hapa ndipo napopata heshima yangu. Mimi hapa ndipo napopata amani yangu.
Yes.
Mimi hapa ndipo napopata riziki yangu.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani hicho kipindi lazima usimame. Wewe ukiwa ni mwanamke kama jeshi kubwa, wewe ukiwa ni baba kama kichwa cha familia, wewe ukiwa ni kijana ni kaka wa familia, lazima usimame. Ukiwa ni dada wa familia, lazima usimame useme ni hivi, familia yangu haitaonewa nikiwepo.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mtu anakuja tu kuleta mchezo nyumbani kwenu, eti bilionea. Unatoka na ile fimbo ya baba ile. Chapa sana.
Ndio.
Halo?
Amen.
Wewe si umeokoka, umeokoka uleta mchezo kwenye familia. Lazima jamii ijue kwamba kwenye familia kijana amerudi ametoka masomoni. Umesikia?
Amen.
Umesikia vijana?
Amen.
Yaani ukifika pale unakaa kama baba.
Yes.
Sawa?
Amen.
Umesikia?
Amen.
Mzee wako haonewi.
Ndio.
Akienda sehemu yote upo naye.
Yes.
Sawa? Si umerudi kutoka masomoni?
Amen. Ndio.
Sawa?
Amen.
Jana unasafisha pale mazingira nyumbani. Unasimamia hapo, unakuwa unazunguka zunguka, unaangalia pamekaaje nyumbani hapa.
Ndio.
Baba sawa? Hata kama marundo bado hajaanza kuingia mfukoni, yaani wajamii kikuona wanasema, "Hey, ni kijana wake limerudi."
Yes.
Sawa?
Amen.
Umesikia?
Amen.
Umesikia?
Amen.
Hey. Endelea.
Mstari wa 5. Nasema mashauri yako na nguvu zako kwa vita ni maneno yasiyo na maana.
Yaani kuna kipindi unachokiongea mashetani anasema maneno yako hayana maana. Nasema hivi ni imani bila matendo imekufa. Sisi tunaweka imani afu tunaweka matendo.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Tumesema mwaka huu ni mwaka wa kujenga. Kwa lazima tuhakikishe tofali linapatikana.
Yes.
Kwamba litakujaje mimi sijui, ninachojua ni Bwana ametuma neno lake. Neno lake limetutoa katika maangamizi ya kupanga.
Yes.
Bwana amesema mwaka huu ni mwaka wa kumiliki mashamba. Mimi mashamba atatoka wapi mimi sijui. Nachojua wewe shamba unauza shilingi ngapi?
Ndio.
Kwa hiyo ni kuanza kuingia, yote alishikilia shamba langu.
Amen.
Halo.
Amen.
Yote alishikilia shamba langu aachie. Na yote alishikilia hela za kununua hilo shamba aachie.
Ndio.
Unakaa na hela zangu, umekuwa nani? Wewe umekuwa benki yangu. Halo? Waachie hela zako. Endelea.
Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliovunjika, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea juu yake humwingia mkononi. Hezekia ameondoa mahali pake mlimoinuka na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii. Basi sasa
Hadi Hezekia baada ya kuingia, cha kwanza kaanza kubomoa maasheri, kaanza kubomoa madhabahu za giza. Na ukiingia wewe ni mwana ani mtoto wako awe mchawi hapa akiambiwa toa sadaka, sadaka kwanza unatolewa wewe. Sasa ukiingia kwenye hiyo nyumba unasema viungu vyote vya mama mkwe viko wapi? Vibuyu vya mama mkwe viko wapi?
Ndio.
Unatafuta nyundo kisirisiri na vilipasua pasua.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa wanawake kama leo, mwanamke kama Raheli, wewe unaiba miungu ya mzee Labani ili weje unaenda naye huko. Kuna kubeba miungu ya kwenu. Mbona nyumbani baba ndo anga anaosha vyombo, mama anaenda kazini? We. Halo. Halo.
Amen.
Mbona nyumbani sisi baba ndo anga anafagia kiwanja, afu anafua, akaweza kufua, anachota maji anaweka ndani, alafu ndo mama yeye. Utaratibu wa kwenu. Umenisikia? Umenisikia? Hiyo miungu upeleke huko ya utawala hiyo, miungu ya Ashera hiyo.
Yes. Yes, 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 amen.
Sawa?
Amen.
Mwanamke lazima ukubali kutawaliwa na mwanamume.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Na mwanamume lazima uwe kichwa, usizidiwe na kichwa cha cherehani kinajua kushona.
Yes.
Ujue wewe ukishafika wakati ni kutoa matumizi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Halo?
Amen.
Na uzuri wanawake wa leo wajui, umelala kitandani hapo ukija asubuhi baba ya matumizi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana ni mwema. Endelea kusoma.
Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2,000.
Ehe. Hadi umesikia? Haki yako isiuzwe, haki yako isinyang'anywe, haki yako isichukuliwe. Sawa, mtoto wa Mungu?
Amen.
Haki yako ni ya kwako, lazima ujue namna ya kuimiliki. Watu wangapi leo hii mmedhulumiwa haki zenu? Usidhulumu mtu wala mtu asikudhulumu. Usimwonee mtu wala mtu asikuonee. Simama kwenye haki, afu Bwana atakutetea.
Amen.
Ehe, endelea.
Ikiwa wewe kwa upande wako waweza kupandisha watu juu yao. Mstari wa 9.
Ehe.
Wawezaje basi kurudisha nyuma uso wa afisa mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu na kuitumainia Misri upewe magari na farasi?
Ehe.
Je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa?
Ani sikia, wao wamepanda ili kupigana. Kumbuka Hezekia hajaongea chochote hapo bado.
Amen.
Afu Hezekia alikuwa bado hajanena kitu chochote.
Yes.
Hajachokoza mtu yoyote.
Ndio.
Anaingia tu kwenye utawala wake, ghafla tu watu wasiowajua vurugu zinaanza.
Amen.
Kama jinsi wewe wanavyokusubiria, ukiingia kwenye ndoa, kwenye biashara, ukianza kujenga, ndio vurugu zinaanza.
Ndio.
Soma, natuma moto kwa jina la Yesu.
Natuma moto kwa jina la Yesu.
Kwa maadui zangu na watumia moto kwa jina la Yesu.
Kwa maadui zangu. Nawatumia moto kwa jina la Yesu.
Kama jinsi walivyonyamaza, wanyamaze milele yote kwa jina la Yesu.
Kama jinsi walivyonyamaza, wanyamaze milele yote kwa jina la Yesu.
Endelea.
Na kupangamiza bila shauri la Bwana.
Ehe.
Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na
Sikia vile anavyosema, eti Bwana ndiye amemtuma, wakati Bwana hajamtuma.
ndio. Yes.
Ehe.
Upigane na nchi hii na kuiangamiza. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakamwambia yule kamanda, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri,
Sema na watumishi wako.
kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa watu wote walio ukutani.
Ehe. Ehe.
Lakini yule kamanda akawaambia, je, bwana wangu amenituma niseme na maneno, bwana wangu amenituma niseme maneno haya kwa bwana wako na kwako wewe?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe binafsi ni chombo cha Bwana. Acha Bwana akupiganie. Mkabidhi Mungu njia zako. Shirikiana na Mungu kuwashinda maadui wa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikuoni hivi na kuona hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama leo jamii imekukatia tamaa, hata kama leo jamii inakudharau, wewe sio maskini.
Amen.
Na jamii acha ijue hivyo, wewe sio maskini.
Yes.
Wewe sio mgonjwa.
Amen.
Acha wajue hivyo.
Ndio.
Hata kama leo unatoka unakwenda kuomba chumvi kwao. Halo? Hata kama una nauli ya kukutoa nyumbani kwako na kukupeleka sehemu moja kukurudisha sehemu nyingine, wewe ni tajiri.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma.
Hakunituma pia kwa watu hawa wanaokaa ukutani, wanaokabiliwa na tisho la kula mavi yao wenyewe, na wanaokabiliwa na tisho la kula mavi yao wenyewe.
Rudi hapo. Umesikia dharau?
Ndio.
Yaani mtu anaambiwa hale hajakusikia.
Kudharauliwa. Wewe sio wa kwanza kudharauliwa.
Hilo neno limesemwa miaka 400 kabla ya Kristo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa watu wenye dharau hawajaanza leo.
Yes.
Mtu anaambiwa uwanywe mikojo yao na wale mavi yao.
Yes.
Hiyo si ni dharau hiyo?
Ndio.
Hiyo si ni dharau?
Amen.
Eh?
Amen.
Eti Mama B, hiyo si ni dharau hiyo? Eh? Hiyo si ni dharau kabisa hiyo.
Amen.
Hadi mtu anakuja kwako hujamchokoza anaweza kukutukana. Kwa kosa gani?
Yes. Ndio.
Endelea.
Mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
Ha! Hiyo ni dharau iliyopitiliza. Dharau namba ngapi hiyo?
Amen.
Eh? Dharau namba ngapi hiyo? Wewe kwako umeshafikia hiyo, umeshadharauliwa hivyo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hiyo bado hata ukijirani anakuimbia taarabu hapo asubuhi mpaka jioni, wewe mwache tu amalize huko.
Yes.
Umesikia?
Amen.
Usishindane na mtu maana mmoja kuzuru.
Amen.
Sawa?
Amen.
Huyu hapa anaambiwa utakunywa mavi yako, utakula mavi yako na utakunywa mikojo yako.
Ndio.
Si. Ungekuwa ni wewe. Kwa Sasa nimweke Yesu pembeni. Alafu hakuna kumweka Yesu pembeni. Umesikia? Wewe ingia ndani, kamata ule mdomo uliosema. Piga sana.
Amen.
Piga sana.
Amen.
Mdomo ukienda huku hivi, ukiangalia huku pembeni huku, utasikia fulani ameniroga ni mchawi.
Yes.
Kumbe kajiroga mwenyewe.
Ndio.
Wakikushinda wanasema ni mchawi, wewe sio mchawi. Wao ndio wachawi, wamekuja kukuroga, wameshindwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wameshindwa.
Amen.
Wameshindwa.
Ndio.
Mwambie mwenzako wameshindwa.
Wameshindwa.
Wameshindwa, wameshindwa.
Wameshindwa kabisa.
Wamepigwa, wamepigwa.
Wamepigwa kabisa.
Hawapo, hawapo.
Hawapo kabisa.
Endelea kusoma.
12 imeisha.
Anza 30. Hii inakwenda mpaka 38.
Na wanasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo,
Mfalme Hezekia aliposikia hayo, hadi kuna maneno mengine mpaka uyasikie ndio upate uchungu.
alizirarua nguo zake.
Mwanamke asipokuwa na uchungu wa zai.
Ndio. Amen.
Ndio maana asipokuwa na uchungu anaikuwa maji ya nini?
Ya uchungu.
Ya uchungu.
Yes.
Ikishindikana hiyo anafanywa kanini kwa pale chini kwa uchungu.
Amen.
Hana lazima asikie nini? Uchungu.
Uchungu. Ndio.
Kwa mara nyingine na kutoka kwa maskini, lazima usikie nini?
Uchungu.
Uchungu. Lazima atokee mtu mmoja akunyanyase kazini pale usikie uchungu. Hata lini nitaajiriwa?
Yes.
Hata lini nitatumikishwa?
Ndio.
Lazima mara nyingine mwenye nyumba atoke akwambie wewe hujafagia, hujasafisha chooni. Unaweza kujiuliza mimi kazini naitwa bosi, hapo nyumbani naitwa msafisha choo. Toka shetani.
Amen.
Uchungu unaenda kutafuta, unaenda kujenga. Hello?
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima atokee mwenye nyumba anakutikisa tikisa, anakwambia mbona hujafagia kiwanja? Alafu ukiangalia kazini wewe unaheshimiwa. Watu pita bosi, pita bosi, pita, alafu ukirudi nyumbani hujafagia kiwanja.
Amen.
Hujasafisha choo.
Ndio.
Hujazoa uchafu.
Ndio.
Unaingia ndani unamwambia Mungu, ali mimi kabisa ni bosi alafu naitwa mzoa uchafu. Unafagia hata anatoka hapo anakwambia wewe mbona hujafagia vizuri? Kidogo kodi imechelewa, unainukiwa unamwambia wewe, siku na jengo ulikuwepo? Ulikuwepo.
Ndio.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ukitoka pale unakuwa na uchungu. Ya Bwana naomba nyumba.
Yes. Yes.
Mungu, unaingia na kufunga, unaanza kufunga.
Ndio.
Unaomba, unapiga na magoti kwa hata hujui kupiga magoti, anaomba hivi hivyo unanyanyuka. Mungu nisaidie. Mungu nitetee jamani. Ukitoka hapo na sadaka kupanda mbegu unatoa. Ukitoka hapo unaenda kuulizana viwanja.
Yes. Ndio.
Hii kiwanja shilingi ngapi? Unaambiwa milioni 100.
Yes.
Bahari Beach kiwanja shilingi ngapi? 400. Mbezi Beach. Unaingia uchochoroni chochoroni kule kwenye viwanja vya nani kule vya Dar es Salaam uchochoroni. Sio wengi wanakaa uchochoroni. Hello? Hello? Unaingia kule unaambiwa kiwanja shilingi ngapi? Ah, unaambiwa milioni 1.500. Ukitaka unalipa hata kidogo kidogo. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Unaenda ukiona kiwanja unakuta ni poli. Mbona sio kiwanja tena? Unakuta ni poli, alafu unaambiwa kutoka hapa mpaka kule, kutoka hapa mpaka kule milioni 1.5. Unaanza kujishauri, ninunue nisinunue? Ghafla kapepo kanakuja kwako, kanakwambia mpigie fulani simu.
Ndio.
Halo, nataka ninunue kiwanja. Hey, wewe ununue kiwanja wapi? Watakuchana chana huko. Ununue kiwanja wapi? Simseme. Nyinyi mnajua mitaa da. Ununue kiwanja wapi? Eh? Ndoa yako itavunjika. Halo?
Amen.
Hata kama una madeni. Yaani kanuni ya kuanzia Mbezi. Tafasiri ya Mbezi ni panya, sawa? Umesikia? Malamba, mabwawa, malambo yale ya maji. Najua historia ya zamani inasema kwamba watumwa walikuwa wakija wanafikia hii sehemu ya Malamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakula kula, wakishanenepa kidogo wanapita kwenda hivi Mbezi Beach, wanapelekwa wanavuka maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni sehemu ambayo watu wengi sana wamekufa. Ndio maana ndoa za wengi wanaokama kuanzia Mbezi mpaka huku sipataji huku nyinyi mnapajua. Bwana Yesu asifiwe. Ah, basi nishia hata Kinyerezi hapo.
Amen.
Ndoa zao ni za shida.
Ndio.
Ukija huku hata kama udai utaingia tu kwenye mfumo wa madeni.
Yes.
Hata kwenye simu.
Mwangalie mume wangu alivyokuwa anasema haya maneno. Mungu mmoja kidogo, mpige kidogo. Halo?
Amen.
Hata kitoka nje ya ndoa huko, mshumaa uzime, usiwake tena baba. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hivyo shangaa mama anatoka nje ya ndoa, ambia baba mshumaa uzime usiwake. Akirudi kwangu mshumaa wake. Halo?
Amen.
Wakubwa wamenielewa?
Amen.
Umeelewa? Hey, wewe haina hata haja ya kuanza kupigana kelele na mume wako. Hii message ya nani? Soma. Wewe amekosea namba. Anakuitaje? Baby. Ah. Alafu nakapigia simu. Halo? Na kenye kajibu halo. Naongea na nani? Unaongea na mke mwenzako. Tunakulindiaga mme. Halo. Yaani kanaongea bila hata wasiwasi. Una kama ningekufuata kana kwambia tu ni sehemu fulani tu, agiza tu boda ndalipa mimi huko. Unasikia uchungu hapo, yale machozi yasiyotaka kupigwa. Unajua yale machozi ya kulia tu yale yenyewe yanatoka tu. Unasikia fulani unanisaliti mimi. Kwani mimi nakufanya? Anakwambia tulia. Mimi sijui namba ngeni hii, namba ngeni. Halo. Na wanangu walipokuwa na wivu, wache kukuta bado yuko kwenye grupu la shule. Hey! Hani nilisoma nao kama ni grupu la shule. Na wewe mwanamke unayejirudia sio magrupu ya shule, unataka mfungue shule? Eh? Hani nilisoma nao, unataka mfungue shule? Mnataka muende sasa mkarudishe madawati mlikuwa mkivunja miaka hiyo? Hii ni grupu la shule. Walikuwa wanakupinga wakati unasoma, sasa hivi unafikiri watakukubali. Na wale uliosoma nao ndio maadui zako. Wakikutana tena hatua ya kwanza, kichwani unaangalia na miguuni.
Ndio.
Wakienda kule kuongea, fulani amechoka.
Yes.
Fulani yaani amepau.
Ndio.
Kama uliounga mashineni.
Yes.
Halo?
Amen.
Wewe mwenyewe sasa tena walivyo jinsi walivyo, tutumie picha yako, unachoka wanatafuta nini? Eh? Au jibu la kwanza, umezeeka. Ukiweka ile nani snap ile zilizo kwambia, kisu hicho. Pisi ya kwenda. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna magrupu mengine sio ya kuingia, hata sikushauri. Eti umesoma nao shuleni walikuwa wanakupiga vita, sasa hivi umeingia kwenye maisha, kwenye vitendo, unafikiri watakukubali? Eh? Tu watakukubali. Kwa sababu wanaishi maisha ya kushindana.
Pana. Yes.
Kwamba huyu shuleni kwa anashikaga namba 1, tuone na mtaani kama atashika namba 1.
Ndio.
Huyu shuleni alikuwa anajisikia, chuo alikuwa anajisikia, tuone sasa kama na wewe maswala tulisoma nao, waache wakutane na wewe. Waseme fulani siku hizi kapendeza jamani. Fulani anafanya kazi wapi?
Yes.
Hadi mtu mpaka unatembea anakuangalia hivi. Wewe maisha yako yote haya hapa, mnaisha na grupu mule, wataka wajue tabia yako, umeishiwa ama wala kukopesha. Unaanza kusumbua kwamba fulani nishaishiwa.
Amen.
Marejesho yanakuwa shida kwenye simu mle mkopeshana wanafunzi. Halo?
Amen.
Hata kama upo kwenye magrupu wewe toka. Na humo unaenda kujichoresha tu humo. Hata kama ukinikasirikia ndio kwa mwenyekiti, wewe unaenda kujichoresha humo. Sasa swali lingine nikuulize wewe ambao umerudi kwenye hilo grupu la wanafunzi wenzako, mnahitaji Kiingereza class nini? Sasa nikuulize swali moja la kibinadamu, mnataka mfungue shule? Eh? Mnataka mfungue shule? Eh? Na mle cha maana ni kipi mnachokiongelea zaidi ya kwanza kusema wengine? Fulani umemuona kashakuwa mlevi siku hizi. Fulani siku hizi ana watoto 6 na kila mtoto na baba yake. Fulani siku hizi aliendaga kule, hey, alikuwa anatusumbua sana shuleni. Siku hizi kashachoka. Halo? Na mimi nasema hivi, ikija katokea huyo mwenyekiti wenu huyo kaenda na hela zenu, mtamtangaza na yeye.
Amen.
Eti tunafanya sherehe ya pamoja. Tunakutana wapi? Eh? Ujinga tu humo ndani unaweza kutongozana. Mtu kalikufuatilia shuleni kakukosa, anaweza kufuatilia na huko umeshaolewa, anataka kuvunjia na ndoa yako.
Amen.
Halo? Huu ni ushauri wa bure. Huu ni ushauri wa nini?
Bure.
Mtu shuleni alikuwa hakupendi, sasa hivi ndo anakupenda. Shuleni alikuwa anakuchongea. Hawezi anataka kutetea, siku umechelewa namba, akija mwenyewe ndo kiranja mkuu. Fagia. Wewe si unajua piga kelele darasani ndio siku hizo wapiga debe.
Amen.
Ni kweli? Sio kweli. Eti bilionea ni kweli? Sio kweli? Wale wanashika namba moja na mtihani wanashika namba moja. Sio kweli? Sasa mnaenda kuchunguzana nini? Eti balia.
Naam.
Wanachunguzana nini? Wewe kama ukitaka kujua wale hawana jema, uje ukope.
Ndio.
Alafu wajue habari zako, unadaiwa.
Yes.
Wangapi watatoka kwenye magrupu?
Amen.
Toka. Umesikia? Ni masuala ya kulogana tu.
Amen.
Unasoma na watoto wa wachawi wanakuloga. Fulani shaga wamekufuatilia tokea huku.
Yes.
Wewe shule uko unashikaga nafasi ya juu, nafasi ya kwanza kutoka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia siku hizi fulani anamiliki kitu fulani, anaenda kwa bibi yake. Yeye huyu mwenyewe ndiye alikuibiaga daftari lako na kalamu yako na mkoba wako wa shule, kaupeleka kwa bibi yake kwamba usifanikiwe, na bado anazidi tena kukutafuta, unamuonesha maisha yako ya hapa. Ona. Itakuwa juisi ya pilipili bila kujua.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Hivi kweli kabisa mtu umesoma naye anakuambia hivi, siku hizi fulani maziwa yake ameshalala. Ni kweli? Yule kwa mwanake na saa 6, siku hizi imefika saa 9. Na sasa hivi namshukuru Mungu, tunakoelekea sasa hivi mtumba unapigwa marufuku. Kwa hiyo sidiria zote zinapigwa marufuku. Mtu Mama Wini, sidiria za mtumba zinapigwa nini? Kwa sababu ya saratani ya nini? Ya matiti. Sasa wewe hizo ladha kichwani hizo. Watoto wangu unapenda. Cheka. Hadi hapa hamna hata mtu anayesinzia. Hii habari ya ndala hii kichwani hivi. Balia, mtu ana ndala hii. Ama ukimuuliza watoto wangapi anakuambia sina hata mmoja. Unajiuliza wewe. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hapa hadi hapa. Hebu angalia nyuso zao. Wanacheka. Tuanze sasa neno.
Amen.
Tukiingia tu andaa sadaka yako nasikia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jamani, tunapokuja kwa Mungu lazima tufurahi. Eti jamani?
Yes. Amen.
Sisemi kana kwamba eti waga mna alama kichwani, hapana, eti mna ndala, hapana. Sio eti mna saa 9, sio saa 11, hapana.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ninachokimaanisha tufurahi tu pamoja.
Yes.
Sawa?
Amen.
Sawa watumishi wa Mungu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Na wewe mwanamke usiende kwenye kioo sasa unaanza kujiangalia. Huyu mtumishi jamani alikuwa ananiambia.
Ndio.
Alikuwa ananiongea mimi na. Mnisikia? Unasikia?
Amen. Amen.
Mimi tu ni nanili tu nataka tu ufurahi. Sawa mwamini?
Yes.
Ni kawaida tu hivyo.
Amen. Amen.
Hapo pia ni moja ya kufundisha kwamba watu wako wasichoke.
Yes.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo usije ukakasirika mtumishi alikuwa ananitukana mimi eti nimebeba alama kifuani. Eti mtumishi alikuwa ananiambia eti mimi na matiti kama ya ndaa. Kweli kabisa. Mungu anajua hicho ni chakula cha watoto.
Yes.
Japokuwa siku hizi kuna wababa wanayataka, lakini wewe jua tu ni chakula cha watoto.
Ndio. Yes.
Sawa?
Amen.
Sawa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Balia Lukia mstari wa 35.
35 inasema, nami nitaulinda mji huu
Mungu anasema ataulinda mji huu.
niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe
Mungu aulinde mji wako na uokoe kwa ajili yake mwenyewe.
na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
36.
36 inasema, basi malaika wa Bwana alitoka
Basi malaika wa Bwana alitoka,
akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri, na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
watu 185,000. Haleluya. Sasa wameamka afu ni maiti, unaionaje hiyo?
Amen.
Yaani wameamka afu ni maiti.
Yes.
Maadui zako wakafe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akawaue maadui zetu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tunarudisha mashambulizi juu ya kwao.
Yes.
Andaa sadaka yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya sadaka hii. Ninaisogeza mikononi mwako e Bwana. Ninaomba sadaka hii ikapate kibali mbele zako e Bwana. Sadaka ya zaka, sadaka ya shukrani na sadaka ya hiari. Mungu wa milele, mfalme mkuu, Kristo Yesu. Hata sadaka ya hiari, hata sadaka ya nadhiri, hata sadaka ya kuinuliwa. Sadaka hizi zote tano, sadaka hizi zote Mungu nilisogeza mikononi mwako. Zitakase, zisafishe, zikubali. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amina. Hii dua ya kwanza mtaweka shukrani.